Safari yetu ya kampeni iko ukingoni, lakini tunaendelea vizuri na kwa mafanikio makubwa sana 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 kwa kweli. Alhamdulillah, kila sifa njema apewe Mwenyezi Mungu kwa hatua hii ambayo tumefikia. Kwa upande wa wenzetu tunajua wameishiwa, kampeni zinawashinda, si za mikutano ya hadhara wala mikutano ya kawaida, imewashinda. Kilichobakisha sasa kwa upande wao ni kuandaa vitisho. Naomba niwaulize Wazanzibari wa leo wa mwaka 2025, kweli mnaogopa vitisho? Hivyo kweli Wazanzibari mnaogopa askari nyie? Sasa hivi wanapita eti na askari kwamba mtaogopa. Wazanzibari wa aina hiyo ni Wazanzibari wa karne ya 19, si Wazanzibari wa leo. Nyie fanyeni paredi, piteni mitaani, Wazanzibari maamuzi yao hayatayumba tarehe 29 tukijaliwa. Nikupeni siri, inasemekana siku hizi wagonjwa wa presha wanazidi sana hospitali, na ilivyofanywa utafiti imeonekana ni wakubwa upande wa pili, presha zinazidi. Sasa watafiti walifanya, mbona hawa wenzetu siku hizi presha nyingi? Baada ya kuchunguzwa wakaonekana kwamba hawana presha, hawana chochote. Kinachowadhuru ni kuangalia clip za mikutano ya Omo. Wataka wafuatilie, na wakifuatilia mikutano ya Omo kupitia clip, presha zinapanda juu juu kwa kweli. Walichotakiwa, wanatakiwa wapunguze kuangalia clip za Omo. Watakufa kwa presha mwaka huu tukijali. Sasa mwisho kabisa, kabla sijamleta hapa mwenyekiti wa timu ya ushindi, naomba nitoe wito. Wito kwa Wazanzibari na wito kwa wenzetu upande wa pili, kwamba wakati umefika na wao kufanya maamuzi. Kipindi kirefu wengi walijizuia kuungana nasi kwa sababu ya hofu. Wengine walikuwa na hofu kwamba Omo atashinda hashindi. Lakini sasa mwenye macho haambiwi tazama, sio? Wimbi hili halizuiliki tena. Safina hii sasa inakwenda. Wito wetu kwamba sasa wamuunge mkono Othman Masoud Othman. Wito wetu wajiandae kisaikolojia kufanya kazi na Othman Masoud Othman kama rais mpya wa Zanzibar anayekuja. Waanze kujenga mazoea naye sasa hivi. Hata simu ampigie simu. Othman hana kinyongo na mtu yoyote, na Othman kaahidi kufanya kazi na yoyote. Hatuna ubaguzi. Kwa hiyo wito wetu hasa kwa wenzetu upande wa pili, vikosi, vyombo vya ulinzi na usalama, wana CCM wale mangwewe, sasa ni wakati umefika kwa kweli wajiandae kisaikolojia, Wazanzibari wote wajiandae kufanya kazi chini ya rais mpya ndugu Othman Masoud Othman. Tuijenge Zanzibar yetu kuanzia tarehe 29, na inshallah heri tukijaliwa Mwenyezi Mungu atatujalia salama. Zanzibar itakuwa ni nchi kwa kweli ya mfano katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla, chini ya Othman Masoud Othman. Piga makofi kwa Omo. Piga makofi kwa Omo. Piga makofi kwa Omo. Ndugu makamu mwenyekiti na mwenyekiti wa timu ya ushindi, ndugu